Vipi hali ya Mombasa kwanza? Mnaweza kutuambia hali ya Mombasa inaendaje kutokana na hii maradhi ya ugonjwa wa maambukizo COVID-19 mpaka sasa hivi, wewe kwa mtazamo wako Mombasa inaendaje na Kenya kwa mjumla?
Wallahi Mombasa hali Kenya kwa jumla na hasa Mombasa hali inaenda kwa si poa, maanake kila siku idadi ya ugonjwa inazidi haswa hapa Mombasa na kule Nairobi Eastleigh. Lakini nashukuru leo kesi Mombasa ilikuwa mtu mmoja peke yake, ilhali jana ilikuwa watu 32.
Kwa 24 hours au kwa siku ngapi?
Ya jana ya last 24 hours Mombasa imepatikana mtu mmoja tu, lakini jana ndio ilikuwa watu 32. Watu katika hao watu 32, watu 18 wametoka Old Town, mahali ambao sasa hivi imewekwa kitu inaitwa lockdown.
Ndio. Na labda wafahamishe watazamaji wetu ambao wanatuangalia nini manake sasa unapoitambua wewe ni lockdown, manake lockdown. Tambua wewe ile.
Lockdown ni kumaanisha kuna sehemu maalum watu yani hawaruhusiwi kutoka nje na kuingia. Yani huwezi hapo ukiwa kama hapo Old Town huruhusiwi kutoka nje na kuingia. Wale ambao wanakaa hapo, wakazi wa hapo Old Town wanakaa hapo hapo ndani, hawaruhusiwi kutoka nje kwenda nje. Na wale wako ambao wako nje kama sisi sasa hizi tuko majengo ama sehemu nyingine kama Nyali wapi wapi, huruhusiwi kwenda hapo kwa Kibakoni. Lakini wale ambao wako kwa Old Town hapo mahali inaitwa Kibakoni, watu hapo hapo within hapo watu wanatembea, wanafanya ile biashara yao ndogo ndogo, watu wana ile vitu vyao vidogo vidogo wanafanya. Although serikali imesema kwamba ile watu wa ile moving at least we avoid ile kumove. Sasa hii watu umeambiwa wasimove sana, ili hii kitu maanake hii kitu imekuwa sasa hii imesambaa sana hapa hii mji wa Mombasa haswa huko bondeni.
Ya, kwa kweli imesambaa sana, na kwa ugonjwa huu ni hatari na unazidi kupuputisha watu, especially sasa hivi umeelekea kwa huko Afrika, na macho yetu sana tunaangalia nyumbani, kwa sababu sisi ambao tuko katika nchi za nje, kwa hiyo tuna macho na masikio tunaangalia.
Yeah. Manake ile sahi ile shida iko sahi, wajua ni kitu kimoja hapo watu sahi watu wanaogopa kupimwa.
Hey.
Kwa nini? Wajua kwa nini watu wanaogopa kupima? Kwamba mtu akipima akipatikana hiyo corona, yani yeye na familia yake wote wanabebwa, wanapelekwa kwa quarantine. Mtu anakaa hapo kwa quarantine, labda hiyo sehemu za quarantine si mahali ambayo inapendeza watu.
Wow. Wow.
Alafu cha pili ile gharama, before yesterday ilikuwa gharama mtu anajisimamia, lakini nilisikia jana news ilikuwa inasema kuanzia leo gharama ya quarantine hizi za government facilities mtu serikali ndio itasimamia kuanzia leo, but sijui kama imekuwa hiyo imeimarishwa.
Wow.
But before yesterday ilikuwa mtu anajisimamia gharama ya quarantine, na hiyo sehemu za quarantine pia si sehemu ambayo inapendeza watu. Kwa hivyo watu wanajizuia kujipima na hawataki kwenda mahali ambao kituo cha afya. Ndio maana unasikia mtu amepatikana amekufa kwa nyumbani. Jana nilikuwa nasikia wazee wawili wamekufa kwa nyumbani. Sasa sijui ni kweli ama au uongo, lakini mimi najua watu wengi hawapendi kwenda kwa kupimwa kwa sababu ya kuogopa kwenda kupelekwa quarantine.
Sasa Jana Dewa, wananchi wanalalamika kula kuhusu habari ya kule sehemu ambayo wanapeleka kwenye quarantine, kwa sababu nimeona video ya dada mmoja hivi analalamika na mzee amefiwa nafikiri na wazee wake, amechukua clip nafikiri umeiona, ana rekodi kuhusu habari kule alipopelekwa kwenye quarantine, kuna maji na kuna sasa kwa nini wananchi hawatoki wakalalamika, au hii inakuwa vipi?
Mzee mmoja na mzee ndio. Nimeona ile na record kwa pale kwa ya.
Kwa nini labda serikali, kwa nini
Watu wanalalamika. Watu wanalalamika na hizi shirika za haki ambao wanatetea haki za kibinadamu pia wametetea. Na nilisikia jana serikali imesema wataimarisha ile uwezo wao. Manake hii kitu si kitu ambayo serikali imezoea, si kitu ambayo watu wa Kenya wamezoea. Unajua kitu kama hujazoea mara ya kwanza, yani itakuwa kwako difficult.
Ndio.
Waona?
Lakini wewe kwa mtizamo wako, endelea.
Lakini kwa mtazamo wangu ile kitu yani haikuwa haifurahishi kama sisi wananchi wa Kenya, ilikuwa haitufurahishi vile hizo sehemu za government facilities. Basi serikali imesema kwamba wataimarisha, so waje tusubiri tuone mambo itakuwaje, itaendaje, lakini kwa sasa kwa sasa bado hatuone yani matunda.
Lakini lakini unaendelea sawa sawa, lakini unaonaje manake msimamo wa serikali ulivyoweka kwa wananchi? Je, unaona Ni mzuri, unakidhi maninio jinsi walivyofanya? Wewe mtazamo wako kwa serikali unaonaje?
Kwa upande gani? Kwa upande wa hizo za kuweka watu lockdown ama?
Kwa upande hii kuweka watu lockdown?
Sawa. Kuweka watu kwa lockdown mimi naona ni nzuri, ni jambo nzuri kwa sababu ukiambiwa kaa nyumbani inamaanisha serikali inajali maisha yako na afya yako.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mimi naona ni jambo nzuri watu kuambiwa kukaa nyumbani, manake hata ukiangalia sisi kama Waislamu kwamba hata ukiona kuna wakati kuna mtume mmoja alayhi salam alikuwa anaitwa Mtume Sulaiman alayhi salam.
Allahumma salli sallam alayhi. Allahumma salli, Allahumma salli alayhi salam, alayhi salam.
Sulaiman alayhi salam alikuwa yeye na majeshi wake walikuwa wanaenda mahali, alafu wakafika mahali ambayo itaji ile bonde, wakafika ambayo iko na wadudu, ile wadudu inaitwa wadudu chungu.
Na nimewahi kusikia.
Ndio ile mdudu ndio akasema, ile mdudu mmoja akasema, akaongea na wale wadudu wengine wadogo akasema, ya ayuha namlatu udkhulu masakinakum wa yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, ingieni nyumbani mwenu ili Suleiman na jeshi lake isikukanyageni wakiwa hawajui na hawaoni.
Naam. Naam, naam, naam. Nipite wakiwa hawajui na waona naijua na sasa hivi umenikumbusha ya endelea, endelea.
Ikiwa sasa wadudu chungu sasa anamwambia mwenzake ingieni manyumbani, sisi binadamu je, kwa nini hatuingii manyumbani kama serikali imetuambia tuingieni manyumbani?
Ndio, lazima muwe mnajihifadhi.
Na ni salama yetu na afya yetu.
Ya sawa.
Kwa hivyo hiyo ndio mimi ndio mtazamo wangu, na mimi naona kusema kweli hiyo kitu at least tume maintain. Maana hii sasa kama almost 2 months tume maintain.
Sawa sawa.
Ukiangalia nchi zingine hiyo imesamba, sasa tumefika kesi ya 6 or 7 leo naona ilikuwa imefika watu 607, na recovery pia si mbaya, recovery yetu pia si mbaya.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kuna nchi zingine imekaa tu kama wiki 2 ama wiki 3, kila siku watu wanapatikana kama watu 1000, watu 10,000, 3,000, 5,000. Lakini alhamdulillah sisi bado naona kama tume maintain na tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Ndio. Ya, nashukuru. Kuna swali ambalo nataka nikuuliza lakini umeliongelea hapo kwamba idadi ya watu wangapi sasa hivi hadi sasa Kenya imepatikana. Labda ungeongea tena ili.
Watu ambao wamepatikana ni watu 607, alafu wale ambao wamepona ni watu 197 na waliofariki ni watu 29.